Asante kwa introduction nzuri kabisa. Nishukuru pia kiongozi Protas ambaye tuko naye pamoja na viongozi wengine wote na wageni wote ambao mpo kwa siku ya leo, ambao mpo katika kusikiliza nini kinachoongelewa siku ya leo. Sasa niende moja kwa moja katika presentation. Tunaongelea kitu ambacho cha kiteknolojia, ni kitu ambacho sio kampuni, ni kitu ambacho sio cha kusema kwamba leo nipo, kesho nimeondoka, kampuni imekuwepo ikaondoka. Sasa kabla sijaanza, huwa napenda kuuliza hili swali kwa kila mmoja wetu hapa. Swali ni rahisi kabisa ambalo jibu unalo wewe ambaye nakupiga hili swali. Suppose mtu amekuuliza kwamba katika wiki ukiwa uongeze kipato chako zaidi ambacho figa 3 mpaka 4, maana yake tunaongelea kwenye 1,000 na kuendelea au 10,000 na kuendelea kwa wiki, na unalipwa moja kwa moja bila kupitia kwa mtu yoyote wakati, as long as una ile wireless connection au data, una internet, una smartphone na pia una learn new skills, na pia una share na watu wengine kwa ajili ya mafanikio yako, kwa ajili na wao pia wafanikiwe. Ni kitu ambacho ungependa ambacho uko nacho interested kujifunza. Kwa hilo swali nakuachia wewe, na najua wote mliokuwepo kweli unapenda hicho kitu. Sasa swali jingine ni kwamba kwa nini Facebook, YouTube, Walmart, hizi online stuffs, kwa nini wanapata pesa zaidi? Kitu cha rahisi, yani kwa sababu wanakutanisha watu pamoja. Kwa hiyo ujue kwamba watu ni natural, kwamba sisi watu ni wealthy, kwamba tukibring pamoja, tukifanya kitu pamoja, basi hapo ndipo ulipokuwa utajiri. Kwa hiyo ndio maana unaona Facebook tunavyoitumia, yule jamaa amekuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu anahitaji watu. Watu ni mimi na wewe. Unaitumia Facebook bure, lakini katika Facebook hiyo hiyo ni brand tayari, na kuna watu ambao wana share na pia kuna watu ambao wanafanya business na unalipa. Kwa hiyo ujue kwamba bila sisi watu kwa kuitumia ile Facebook, au bila sisi watu kwa kutumia YouTube au kutumia hizi sports televisions, entertainment, labda hizi Netflix, movie producers na kadhalika, wasingeweza kupata pesa, lakini ni sisi watu. Kwa hiyo sasa tuko katika era ambayo tunatumia teknolojia, internet, ambapo ndio maana wewe uliokuwepo hapa na mimi ujue kwamba tumekutana hapa ni kwa sababu ya teknolojia, na teknolojia ndio imetukutanisha kwa kutumia hii Zoom. Kwa hiyo tuko hapa tunaongea. Sasa nataka nielezee teknolojia ambayo itawezesha na wewe pia ukitumia na kuwashirikisha wenzako, basi ujue kwamba utafika mbali zaidi na utatoka katika ile financial utapata ile financial freedom. Teknolojia tunayoongelea siku ya leo ni cryptocurrency, ni pesa za kidigitali na mambo ya decentralized application smart contract, mkataba janja. Hii nitakuja kuielezea kwa undani kabisa wakati tunapoendelea huku mbele. Sasa kwa hiyo ujue kwamba watu wanavyo connect kila siku duniani, wakiconnect na wakafanya kitu fulani, wakabuild zile community, wakaempower familia na kila kitu, hapo ndipo utajiri. Kwa hiyo jipe kwanza hongera kwamba wewe una watu, ndio maana umekuja hapo umehudhuria, ni watu kadhaa, mtu kadhaa akakushirikisha, na wewe pia ulivyo hapo ulipo pia una watu, unaishi na watu. Kwa hiyo ujue kwamba kila mtu unayemuona, yani hapo wewe tayari ni utajiri. Sasa teknolojia ambayo tunaingia deep sasa ni ya mambo ya cryptocurrency, ambapo sasa nitaelezea kabisa kwa undani nitakupa tu general knowledge ya ile ya cryptocurrency, lakini nitaingia zaidi katika hii inayoitwa Ethereum ambayo ni smart contract, mkataba janja. Kwa hiyo teknolojia imelipa, ambao tunatumia hiyo platform, imelipa zaidi ya watu zaidi ya milioni 300 ndani ya miezi 6. Imeanza mwezi wa Februari. Hii platform iko kwa kila mtu yoyote.
Na mpaka leo hii angalia zaidi ya milioni 300 wale washiriki wamekuwa distributed. Kwa hiyo sasa lazima ujiulize ndani ya miezi 6 ni teknolojia gani, ni kitu gani hiyo, hiyo platform gani? Hiyo ni platform nzuri kabisa, nitakuonyesha jinsi utakavyoitumia. Sasa kabla ya kujump kule, kwa wale wageni kabisa, ni vizuri kujua tumetoka wapi na teknolojia imetokea wapi na tuko katika mfumo wa pesa. Sasa hii evolution of money tulianzia huko mambo ya barter trade, mambo ya kubadilishana ng'ombe na kuku na kadhalika, ikabadilika mambo ya mabadiliko, tukaenda kwenye silver na gold, lakini sasa pia nazo ikawa pia kuna challenge zake, ndio ina thamani. Tukaenda kwenye coin kwa sababu huwezi ukabeba thamani kubwa ya silver na gold kwa mkononi. Sasa ikaenda kwenye coins, kutoka kwenye coins sasa ndo tukaenda mfumo wa pesa za karatasi ambayo inaitwa paper money, na ndipo ambapo benki zilipoanzia, na kutoka hapo tukawa tunatumia hizi plastic cards ambazo Mastercard, Visa card, electronic money, ambapo kuna mobile money, M-Pesa kwa watu wa Afrika Mashariki, pamoja na hizi PayPal kwa online, Apple Pay na kadhalika, na sasa tuko katika cryptocurrency. Hii yote ni evolution of money. Sasa tunapoongelea cryptocurrency ambayo ndo blockchain ndio teknolojia ambayo maarufu ya kimapinduzi, hii inakutanisha devices mbalimbali duniani kama unavyoona hapa. Unaona huku ziko scattered, yaani ni kwamba mimi, wewe na kila mtu yoyote alipo duniani anatumia na hahitaji mtu wa kati. Kwa hiyo miamala yote ni miamala ambayo iko open transparency. Mimi kutoka hapa naweza nikamtumishia mtu ambaye yuko nchi fulani, yuko Tanzania, yuko Amerika, yuko kokote, kwa yani ndani ya dakika 2, 5, 10 maximum tayari huyo mtu ameipokea. Ni fedha hizi za kidigitali ambazo sasa hii teknolojia ya blockchain ndiyo ambayo mwanzilishi, na Bitcoin ndio ya kwanza na Ethereum ni ya pili ambayo inatumia smart contract ambayo ni token. Sasa hiyo ndio tutakaoenda kuingia deeper and deeper. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba hakuna mtu wa kati, hicho ni kitu kizuri sana. Miamala yote iko wazi kabisa, 100 transparency. Sasa ujue jinsi gani tuko katika era ambayo sio mtu akwambie leo itakuwepo au itabust, kwa sababu unakuta kuna vyombo vya habari unakuta mtu anakwambia sijui itabust, sijui itabust. Hakuna kitu cha kubasti. Ndio maana imeanza 2008 na 2009, miaka hii sasa hivi zaidi ya 10 ndo inaendelea kukua na thamani yake iko juu sana. Kwa mfano kama Bitcoin ilivyoanza, ilianza na senti 10, sasa hivi tunaongelea Bitcoin kwenye 11,000, 12,000 US dollar. Sasa na 2015 Ethereum nayo ikaanza, na ndiyo sasa wale waliomisi kwenye Bitcoin sasa ndio tuko katika uwanja mzuri wa kuweza kunufaika na Ethereum na platform ambayo tunakuja kuiongelea. Hii ndio platform ambayo wewe na mimi kama ulikuwa hauna uhakika au hujui kwamba kuna thamani kubwa sana ambayo unayo, basi kuanzia leo ujue kwamba umekaa katika thamani, yani una kitu ambacho ni kikubwa, kwa sababu kila kitu kinaanza na elimu. Sasa hii elimu unaoipata kutoka kwa yule aliyokualika na hapa ambapo unaipata bure kabisa, yani ujue uko katika sehemu nzuri sana katika teknolojia, kwa maana ya kwamba teknolojia ikianza, matajiri wanakuambia wewe ingia wai, ndipo ambapo utajiri ulipo, na ndivyo ambavyo matajiri wengi zimeanza hizi ma smart sijui phone, smart TV, smart nini. Wewe ungekuwa umewekeza kule, leo hii ungekuwa umeshafika mbali sana, lakini hizo siri unakuta zipo ndani ya wale watu ambao ni matajiri, kwa sababu wanakuambia information ndio inakuwa iko very powerful. Kwa hiyo mtu akikupa something ambayo ulikuwa hujui, jamani kuna kitu hichi, na ukapata hiyo basi na ukaingia, basi ujue na wewe uko katika position nzuri na umilionea uko karibu yako. Kwa hiyo hongera sana. Kwa hiyo niendelee kuhusiana na platform ambayo iko Ethereum, ambayo ni open platform, ambapo sasa katika hiyo Ethereum ambayo kama nilivyo Kuelezea ni ya pili baada ya Bitcoin. Wale walio miss, narudia tena, sasa hivi uko katika position nzuri ambayo huwezi ukasema ukaregret, I wish ningejua miaka 2009 nikapata. Hiyo imeshapita kwa sababu bei ya Bitcoin ishaenda mbali sana, lakini Ethereum imeanza tu miaka hiyo 5 iliyopita. Kwa hiyo bado una nafasi kubwa sana. Baada ya miaka miwili mitatu hapo utakuwa umeongea story nyingine ukiwa umeitumia hii platform ambayo badala ya kuinunua Ethereum kama Ethereum, sasa hii platform nayoongelea ni ya Forsage, ambapo utakusanya hizi Ethereum zako. Unavyokusanya ndivyo ambavyo sasa thamani inavyozidi kuongezeka, ndivyo ambapo sasa baada ya muda, tukiongelea Disemba, hata bei ya Ethereum haitakuwa the same kama tunavyoongelea sasa hivi, inacheza kwenye dola hapo 400, itakuwa maybe 500, 600, 700, who knows, siwezi nikaongea, lakini predictions zinasema itakuwa itaenda mbele. Sasa hapo tunaongelea Disemba mwaka huu, tukiongelea mwakani au baada ya mwaka mmoja, basi ujue kwamba kama umekusanya Ethereum ujue kwamba utafika mbali. Kwa nini tunaongelea hiyo? Ni kwa sababu kwanza decentralized system tunayotumia Forsage ni nzuri sana kwa sababu haihitaji mtu wa kati. Haihitaji mtu wa kati kwa maana ya kwamba ile Ethereum blockchain kama nilivyoelezea kidogo, blockchain maana yake hauhitaji mtu wa kati, ni ile ni devices zinatumika, codes na codes, computer codes worldwide bila kuwa na mtu wa kati. Kwa hiyo miamala yote inaenda straight. Kwa hiyo sasa kwa Forsage ambayo ndo platform hii tunaoitumia, hata wale creators ambayo wamedeploy hii Ethereum smart contract ndani ya ile blockchain hawawezi waka control pesa yako, pesa yangu, pesa ya kila mmoja ambaye anaitumia hii platform. Kwa nini? Ni kwa sababu kama nilivyoelezea, blockchain inakutanisha nodes mbalimbali, thousands worldwide. Kwa hiyo huwezi ukasema ubadilishe, huwezi ukasema uibe, udadavue, ufanye chochote, you can't do it, kwa sababu ukitaka kufanya hivyo ina maana uanze kutrace computer one by one iliyokuwa nodes mbalimbali duniani, ndo uanze kuitrace, na ndipo ambapo utashindwa, kwa sababu hii haiko controlled na mtu mmoja, ni watu scattered tunaitumia. Kwa hiyo hakuna masuala ya administrator ambapo atarani na pesa yako, hauko affected na mambo ya management, huwezi ukapoteza pesa. Payout in instant. Unavyoitumia hii platform itaonyesha how do you use it na how do you earn it. Utaona jinsi na malipo yale unayapata ni direct, yanaingia katika mkoba wako wa kidigitali. Kwa hiyo umeona hii ni kitu ambacho ni tofauti kwa wale ambao especially naongelea wale wageni au wale ambao ndo wameanza wameingia katika mfumo. Ujue, yani kitu muhimu sana unatakiwa kujua tofauti kati ya decentralized system na centralized system. Decentralized haimuhusishi mtu yoyote wakati katika kufanya kitu chako chochote, miamala yako yoyote au pesa yako yoyote katika huu mfumo. Kwa hiyo ndio maana tunasema hii platform ya Forsage kwa sababu inatumia hii Ethereum blockchain, smart contract blockchain, haina mtu wa kati. Kwa hiyo narudia, kwa sababu hii limekuwa ni swali kubwa sana kwa watu wengi, tunaendelea kufundisha lakini bado watu pia hawajaipata vizuri. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuambia huku ni sehemu ya kukusanyana sijui pesa, upatu, sijui uwekezaji, Forsage sio uwekezaji, Forsage sio upatu, Forsage ni smart contract, mikataba janja, smart contract, kama ilivyo simu ya mkononi smartphone, ni simu janja, yani ina application ambazo zinakusaidia kufanya mambo mengi kwa kutumia hiyo simu yako, kama kuweka application hata hii ya Zoom na kadhalika. Hiyo sitaenda ndani, lakini yani jua kwamba ni smart contract tunaotumia. Kwa hiyo huku hatuna mtu wakati kwamba kampuni inachangisha wanavyoitumia ndivyo ambavyo sasa system yenyewe ina allocate wewe ulitangulia na malipo yanavyoenda. Kwa hiyo system haihifadhi pesa mle ndani kusema kwamba ni kampuni inahifadhi pesa, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo nataka hicho ni kwanza nikiweke clear kwa wale watu ambao wageni, manake bado wana confuse kuhusiana na centralized system na decentralized system. Kwa hiyo huku hatuna masuala ya product umeshika mkononi, huku tunatumia smart contract ambayo imetumika kwa kutumia Ethereum blockchain technology. Kwa hiyo ni kompyuta, ni vitu ambavyo viko programmed, umeona? Kwa hiyo income ni unlimited, limitation ni wewe mwenyewe. System ipo, umeingia, umekaa, how can you get money? Umekaa unasubiria tu spillover, you will get ile whatever spillover itakao kuja. Lakini ukitaka kupata pesa ukizitumia hizo program mbili ambazo nitakuja kuzielezea hapa shortly, ndivyo ambavyo utakavyokusanya Ethereum na ndivyo ambapo pesa iliko. Kwa hiyo limit ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo huku income ni unlimited. Unataka 50,000, unataka US dollar 100,000, 1,000,000, yani you can, it's up to you na dreams zako na vision zako. Hicho ndo kitu muhimu. Kwa hiyo transparency huku ni 100% kutokana na hii teknolojia ya blockchain. Sasa ukija katika centralized project au system, hizi ni zile ambazo lazima kuna mtu wakati, either awe kampuni, awe dalali, awe yani mtu ambaye anakusaidia kwa ajili ya kama umewekeza, kama umefanya umewekeza labda tuseme kwenye kampuni fulani, hiyo ndio watu wengi sana ndivyo wamepoteza pesa hapa katika centralized system. Kwa hiyo tuko katika era ambayo ni decentralized na hakuna cha kupoteza. Cha kupoteza labda ni zile funguo zako, maneno 12 ya pesa zile za naamini ile mfuko wa kidigitali, ile ndio kama password yako. Ile ukiipoteza hakuna cha kampuni ukimbilie uende ukatafute, no. Hiyo ukipoteza na maana na ile pesa zako za kidigitali zilizokuwa kule ndani zimepotea. Ndio maana tunasema password, yale maneno 12 usimpatie mtu, labda awe ni ndugu yako, labda mama au baba au mme au mke au watoto. Hiyo ni kitu tofauti kabisa, au yule mtu ambaye mmeshibana. Lakini stranger yoyote usigawe, kwa sababu ile ni kama funguo zako ilivyo funguo zako za nyumbani kwako. Uwezi ukaenda ukampa stranger, ukimgaia basi ataingia huko ndani ya nyumba yako, atakomba vitu vyako ndani, au umempatia funguo za gari atakomba au atakuibia na ile gari yako. Kwa hiyo ndio maana tunasema hizo ndio, kwa sababu kwa hiyo huku decentralized, wewe ndio owner, wewe ndio ndo niseme nini, ndio CEO, wewe ndio kila kitu, kwa sababu hii kila kitu ni wewe na ni wewe peke yako. Kwa hiyo tuachane na mambo ya centralized system ambayo imeconfuse watu wengi, ambapo mtu anafikiri huku kuna upatu, sijui masuala ya uwekezaji huko, hiki kitu hakipo huku, hatupo. Kwa hiyo sitarudia tena huku centralized system na concentrate kwenye decentralized. Sasa naingia direct kwenye Forsage. Kama nilivyoelezea ni decentralized, hakuna boss, hakuna middleman, hakuna mtu anaweza kurun away na pesa yako. Pesa unalipwa direct, hakuna administration fee na renewal kwamba kila mwezi. Unajua kuna program nyingine baada ya mwezi sijui unatakiwa kuna zile autoship sijui unakatwa sijui renewal labda baada ya muda fulani. Hakuna kwenye Forsage. The way ilivyokuwa smart contract imeingizwa katika ile Ethereum blockchain, kila kitu kiko wazi na hakuna mambo ya kurenew au kitu cha namna hiyo au administration fee. Kwa hiyo kiingilio utakachoingilia nacho na ndipo ambacho hicho sasa utakavyokitumia na ndipo utafika mbali. Kwa hiyo huku ukishare uta make a lot of money. Unaona, wanasema sharing is caring. Sasa tunaenda moja kwa moja jinsi ilivyo, ina program mbili hii Forsage. Sasa programu ya kwanza amini ni EX3 na ya pili ni X4. Hizi zote ziko ndani na ziko automatically. Kwa hiyo ukiingia na kile kiingilio chako cha kwanza ambayo ni ile unaitwa level 1 au unaita slot 1 au unaweza ukaita kwa Kiswahili mwenyewe hili ni shamba langu au hii ni leseni yangu, eh? Kwa sababu katika programu ya X3 na X4 zote zinazo license 12 na huku 12 utaita mashamba 12 au mashamba 12, you name it, lakini ile kiutaalamu inaitwa slots. Kwa hiyo 12 X3 na 12 X4. Hizi ukinunua unanunua one time.
You buy only one time, lakini kupokea ni unapokea unlimited. Umeona sasa utamu wa hii ilivyo Forsage. Kwa hiyo sasa ukiingia na ile ya level ya kwanza au slot ya kwanza, sasa automatically system ilivyokuwa imejitengeneza inajigawa katika programu hizi zote mbili ndani, ambapo ya kwanza ikijigawa katika hii ni 0.025 na ya X4 0.025. Kwa hiyo unaona jinsi ilivyo, na ndipo ambapo sasa katika X3 ziko 12 na katika X4 ziko 12. Sasa hapa ndipo ambapo hii ni ya kuingilia kiingilio, alafu kuna ile inaitwa transaction fee ambayo inaitwa kwa lugha ya kitaalam network fee au gas fee. Hiyo ni additional apart from hii. Kwa hiyo sasa ukiangalia jinsi ilivyo kwa X3 na X4 zinatofautiana. Kwa hiyo nitaelezea X3 inavyofanya kazi na X4 inavyofanya kazi. Sasa X3 inavyofanya kazi ni kwamba ukiangalia hapa unaona hizi duara tatu, hizi ni spots tatu. Kwa hiyo zinavyofanya kazi pale ambapo unapomshirikisha iwe rafiki yako, jamaa yako, ndugu yako, mfanyakazi mwenzako, mfanyabiashara mwenzako, anapoingia wewe tayari si ulisha buy hii, yani ulishanunua hii sloti, ina maana wewe basi uko katika kupokea. Kwa hiyo mtu akiingia wa kwanza unapokea direct, wa pili unapokea direct, wa tatu inaenda kwa mtu wa juu yule upline. Sasa inafungua tena hizi spots tatu ili kuendelea na watu wengine. Kwa hiyo huku katika Forsage ni unlimited number of people. Kwa hiyo kama una watu 100, una watu 1000, una watu 10,000, 100,000, yani hiyo ni juu yako. Kwa hiyo unaweza uka receive as many time as you can. Umeona? Kwa hiyo sasa ikishafungua unaendelea. Kwa hiyo ukiangalia kutokea slot ya kwanza kwenda ya pili ni mara mbili ndio unaenda ya pili, na hii ya pili kwenda ya tatu ni twice. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia slot ya kwanza mpaka ya 12 ni twice as twice as twice inayofuata mpaka ya 12, na huku ndiko kwenye hela nzuri zaidi kuanzia level ya 7 mpaka ya 12. Kwa hiyo watu wawili tu ambao business partners ambao tunaita business partners, wale ambao unaofanya nao kazi, wakiingia hao wawili tayari umepokea katika ile mkoba wako wa kidigitali direct, kama ni simu unatumia au kama unatumia kompyuta, imeingia direct, na ndipo ambapo uko kwenye position ya kubuy level inayofuata. Umeona? Na hii nayo the same, kupokea malipo mahayo kwa watu wawili inaenda level inayofuata na kadhalika mpaka level 12. Ukishanunua level hizi zote 12, mabibi na mabwana, hakuna tena hela inayoingia utasema unaenda ku upgrade au kununua ile level inayofuata. Ukishamaliza hizi ndio zako for life. As long as internet ina exist, basi ujue na blockchain ina exist. Kwa hiyo hii utaenda ni long term project ambayo unarithisha wajukuu na vitukuu na vimwana na kadhalika. Kwa hiyo sasa X inavyofanya kazi, business partners ukishirikisha, immediate una receive, na ndivyo ambapo unapo upgrade kwenda level inayofuata. Kwa hiyo haya maelezo kama nilivyoelezea hapa, malipo mawili, basi unaweza kuendelea ku upgrade level inayofuata. Kwa hiyo kila malipo mawili unaenda level mpaka zinavyoendelea, na hii ya tatu inaenda. Kwa hiyo business partners ni wale ambao direct unaowaalika wanavyojoin, baada ya wewe unapokea malipo direct, na ndipo unapoendelea na ku earn more, more, more money. Kwa hiyo malipo mawili unapokea, yanaenda una upgrade. Malipo ya tatu inaenda kufanya recycle, reentry inaitwa, kufungua tena hizi. Kwa hiyo malipo ya 4 na ya 5 na ya 10 na ya 100, watu uliokuwa nao wote, hayo ni additional. Use it, unataka kuicash, unataka kuhifadhi, unataka whatsoever, wewe ndio owner, wewe ndio mmiliki, wewe ndio unaye decide kila kitu. Umeona sasa? Kwa hiyo hiyo ndo X3 inavyofanya kazi. Sasa tukienda katika X4 inavyofanya kazi, ukiangalia hizi structure yake ilivyo ni tofauti na X3. Hii ni another stream of income. Nyingine hizo zile za X3 ni tofauti ambazo zitakupatia 12, na X4 pia ni tofauti ambazo zitakupatia. Sasa katika X4 hii hapa line ya kwanza ambazo ziko spots mbili, hizi mbili ukiwa credited zinaenda direct kwa upliner wako, alafu hii ya chini 1 2 3, hizi spots tatu, haya malipo yote yanaingia kwako, Yanaingia direct kwako, alafu hii ya nne inaenda tena kwa upliner kwa ajili ya kufungua. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni automatic. Mtu asifikiri kwamba unafanya manually, no. Mtu akiingia, kwa sababu ukiingia unakuwa una unique ile linki, una ile imeconnect na ile mkoba wako wa kidigitali. Kwa hiyo kila kitu kiko connected, link up together. Kwa hiyo wewe tu unashangaa umelala, umeamka, mambo yamekita katika nani, mkoba wako wa kidigitali. Kwa hiyo na hapa pia malipo ya watu wawili hapa utapata malipo matatu ya watu wawili yanakutoshelezea kwenda kubuy level inayofuata na hivyo hivyo mpaka level ya 12. Kwa hiyo uone hii ni another 20, I mean, 12 streams of income. Kwa hiyo ukizijumlisha za X3 ziko 12 na X4 ziko 12, basi wewe una mirija au mifereji 24 ya kukupatia pesa, ya kukupatia pesa. Umeona X4 inavyofanya kazi, sio ile mtu wa direct unapata immediate. X4 ni for team building. Kwa hiyo jinsi ambavyo X4 inavyofanya kazi, sio lazima wale watu ambao ulioalika wewe ndio unapata. Unakuta system yenyewe ndio inafanya kazi. Kwa hiyo either watu ambao ulioalika direct au watu ambao wa yule mtu wako wa juu aliokutangulia, upline wako, au watu ambao wa chini waliokuja baada ya wewe, downline wako wale, basi unapokea system inakuallocate, inakucredit. Kwa hiyo ikikucredit katika hii line ya kwanza zinaenda kwa sponsor, ikicredit katika 1 2 3, basi hizi malipo matatu yanaingia kwako. Kwa hiyo na utashangaa kuna mtu mwingine wakati labda bado yuko mgeni anasubiria, anajikuta bado hajaingiza mtu, tayari katika X4 amepokea malipo katika ile nini, mkoba wake digitali. Anashangaa, mbona sijaingiza mtu, ni sifuri lakini nimepata. Hivi ndivyo inavyofanya kazi X4 for team building. Kwa hiyo ina part mbili. Kwa wale ambao kidogo wako slow, they can earn on this X4 kwa kutumia ile team building, watu wanavyoendelea, timu inavyokuwa anapata. Alafu kwa X3 ni ile ambayo kila unavyoingiza unapata. Kwa hiyo hii hapa ndo mchoro wake. Kwa hiyo line ya kwanza inaenda direct haya malipo kwa yule upline sponsor wako, alafu hizi tatu zinaingia kwako na hii inaenda. Na ukiona alama hii ujue kwamba yule mtu wa chini yako, yule mtu ambaye amekuja baada ya wewe, kama ana kasi kubwa akawa anabuy level kabla ya kwako wewe, labda let's say wewe uko level ya tatu, yule mtu ameingia na level tatu, lakini sasa amepata watu, anaendelea, amepata malipo, anaendelea ku upgrade level ya nne. Wewe bado uko wa juu ambayo ndo uliomsponsor, uko bado level ya tatu. Basi ukiona hii alama ujue kwamba malipo warning, hii ni warning sign, malipo yanakupita kwa sababu huja upgrade na yule mtu wako wa juu amesha upgrade. Na hii imetokea just few days ago. Kuna mtu ambaye ame upgrade level ya nne na yule ambaye alikuwa bado ameingia yuko bado kakaa pale pale level ya tatu, wa kujua kwamba hii ni sehemu sio ya uwekezaji, maana tunaongelea kila siku huku sio uwekezaji. Sasa wewe umeingia, baada ya kuitumia ile hii platform ikuzalishie na wewe upate, umeingia alafu umekaa, yule aliyokuja kuingia baada ya wewe kapiga kazi, kaenda level inayofuata. Yule jamaa mpaka leo hii anawaza zimefika karibia, inakaribia wiki, imekuwaje sija nani, sija siku upgrade. Ndivyo ilivyo. Kama uleti mtu, basi wewe jitahidi ku upgrade ili watu wanaokuja huko chini wakiweza ku upgrade, basi wewe upokee yale malipo. Usipo upgrade malipo yatakupita, yataenda kwa yule mtu wa juu yako ambaye anaitwa Supreme Upline. Kwa hiyo kama wewe huku upgrade na huyo jamaa ni Muhindi haku upgrade, imempita, imeenda kwa Supreme upline wake, na yupo hapa katika meeting na anasikiliza vizuri, anacheka kwa sababu alipata malipo ya level ya nne ambapo yule upline wake I mean downline wake alizubaa. Kwa hiyo ndivyo inavyofanya kazi. Kwa hiyo ukiona unachelewa, umeingia kama bado watu hauendi kwa spidi, watu wa huko chini wanaenda kwa spidi, basi jitahidi basi hata utoe hela yako mfukoni kama hutaki kutumia zile hela ambazo unajibidiisha ukipata unafanya, kwa sababu malipo mawili una upgrade level inayofuata. Basi kama uko slow, basi nunua.
Usiponunua kwa yani vyote vyote ufanyi, basi ujue una lose zaidi. Kwa hiyo recommended start option huwa tunasema at least uanzie na level 3. Uanzie na level 3, though kama hauko katika position basi hata level 2, ikishindikana kabisa at least hata level 1, at least you have done something. Wanakuambia unaweza mtu ambaye ukaanza na level 1 na kama uko sharp basi utakuwa unaenda faster na unaweza ukampita hata yule mtu alianza na level 3. Kwa hiyo hii ina depend na wewe mwenyewe, lakini tuna advice kwa nini level 3. Hivi ndivyo ambao hata yule main mentor wetu yule mama wa miaka 70 ametupa hii siri, na yeye pia alianza hivyo hivyo ile ilivyoanza Februari, na siri ndiyo ambayo ukianza hizi watu watatu ukawa na business at least partners watatu mkamove, basi utaenda faster na kubuy level zote 12 za X3 na X4 kuliko ukianza na level ya kwanza alafu hauko kwenye speed, ina maana mpaka uende level ya 12 itakuchukua muda mrefu sana. Kwa hiyo tuna advice at least level 3, 4, 5, 6 uko kwenye position, buy level 6, why not do it, buy it so that you can move faster. Na once ukisha buy hizi level zote 12 au license au uite plot, basi ujue uko kwenye position nzuri. Na malipo ambayo amini na kiingilio cha kubuy level 3 ndo hizi hapa ambazo ni 0.335 Ethereum, lakini hapa kuna kitu ambacho kinaitwa transaction fee ambayo ni gas fee au niite network fee, ambapo hiyo sasa ndiyo ambayo inaongezeka, na hiyo hauwezi ukaiweka hapa kwa sababu it depends kutokana na watu wanavyofanya transaction na demand ya Ethereum iko kubwa sana. Kwa hiyo ukiona network fee inapanda, ujue watu globally they do a lot of transactions. Kwa hiyo hii haina mtu ambaye anayefanya chochote, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akafikiria hapa kuna mtu anafanya, hakuna kampuni huku, kama nilivyokuelezea ni blockchain. Kwa hiyo watumiaji, mimi, wewe na watu wote duniani, tunavyoitumia big time na hii demand inavyoenda ndivyo ambavyo mambo yanavyoenda. Kwa hiyo mtu ambaye ni mgeni basi usiendelee kufikiria zaidi, basi jiposition na wewe uingie katika hii fursa, hii platform ya Forsage. Kwa nini? Kwa sababu katika ile X4 unavyojiposition mapema, kwa hiyo mtu akija baadaye basi ujue katika ile niseme queue ya system kwamba you are next kupata ile malipo ya X4 zile spillover, basi you are in the right position. That's why tunasema deposition yourself early. Wanakwambia deposition yourself early kuliko kuendelea useme nielewe sana kama unataka kupata PhD, wakati hapo uhitaji PhD. It's the same simple kama nawaambia watu siku zote, ni kama gari. Wewe gari, ukiwa na gari huhitaji kujua engine inafanyaje, sijui mechanical inafanyaje, sijui AC inafanyaje. Wewe unataka gari ambapo nikiwasha, nikifanya hivi hivi, kila kitu vile basic vinafanya, naendesha, twende mzigo. Ukipata stuck basi unaenda kwa mtu wa mekanika. Sasa ndivyo ambavyo sasa mtu anataka tu uistudy sana. Uwezi ukasema eti unataka kwenda kununua gari basi uisome sana gari inafanyaje kazi ndio uende ukanunue. No, hiyo sio. Wewe ni mtumiaji wa watu wa mechanical. The same thing hata hii, yule mtu ambaye anakwambia kila siku nataka niisome vizuri uielewe, hapa hakuna maswali, hakuna examination kwamba utaulizwa maswali. Wewe jua basic, understand it, how it works, kama tunavyokuelezea, ingia, and then unavyoendelea na webinar ndivyo ambavyo unaendelea kuielewa zaidi, na ile katika zile basics, zile mambo ya KIT, how blockchain, sijui ma programming, hiyo sio kazi yako, achia watu maprograma wafanye kazi yao. Kwa hiyo unakuta tunawaambia watu why you waste your time to know more and more while you know kwamba sisi tunavyokuambia hii ukitumia ukaingiza hivi ukafanya hivi you make a lot of money, why not? Why not? Kwa hiyo hicho ndo huwa napenda kuinsist kwa wale ambao especially wanaingia webinar hata mara 10 unashangaa hajoin. Sasa why are you wasting your time kuingia 10 times kwenye webinar unasikiliza badala ya kusikiliza wakati wanakwambia smart people, you earn while you learn. You earn while you learn. Sio kwamba eti you learn sana alafu ndo earn. No. Yani unaingia wakati huku unaendelea kulearn basi una earn. Kwa hiyo hiyo ndo kitu muhimu. Alafu sasa hii ndo strategic Way ambayo our main mentor ambaye anatuambia siku zote. Hii ni kwa sababu ya ile nilivyoelezea, unaanza na watu watatu, at least business partners watatu. Hii ni unlimited, hata ukiwa na 100 it's up to you, lakini at least watatu ukianza nao na ukaconcentrate, basi utamove very fast na ile Freedom 12 itakujia haraka sana. Sasa old way alituambia jinsi walivyoanza wao, ilikuwa kidogo kulikuwa hakuna mtu wa kumuongoza, basi wakawa wanafanya hii ni old way, kwamba watu watatu, kwa hiyo wakawa wanaenda mpaka line ya 12, ile level ya 12. Kwa hiyo unaona watu watatu hao watatu walete watatu watatu hichi hichi mpaka level ya 12 ni watu 59,000. Akasema hii ni unrealistic, hii haiwork, wameshaiona. Kwa hiyo kama na wewe na mimi, badala ya kwenda wide you have to go deep. Napenda anasemaga kwamba you go deep. Yeah? Wide is good but go deep, kwa sababu ukiwa na watu wengi sana inakuwa ngumu sana kuconcentrate. Lakini sasa ukiwa at least na at least watu watatu, hata kama unao wanne, watano, sita, it's good, hakuna limit, hamna mtu. Hii tunasema kwamba at least watatu, basi hawa watatu ukamove nao, umeona hawa wako sharp, hata kama unao 100, lakini ukapata at least watatu ambao wako sharp, yani wana move kama na wewe, wana dreams, wana goals kama zako. Money love speed, wana speed kama ya kwako, basi ukiconcentrate nao na wao wakawaleta watatu each, na katika wale watatu each sio wote ukaconcentrate. Of course you continue to coach them, lakini at least huyu wale watatu wake uka-identify yupe ambaye anaenda kwa speed zaidi, basi alete watatu, na huyu ni yupi, ni huyu labda watatu na huyu. Kwa hiyo something ni ku-identify who are the key leaders, the key people ambao unao ambao wana move kwa speed, kwa sababu unaweza ukawa na watu wengi lakini kama wote wako slow, basi ujue kumove pia utakuwa una move slow. Lakini ukiwa at least ambao unao wengi, basi at least watatu ukaona hao ambao wana move kwa haraka, hao ndio unaowashika mkono na kila siku kila muda unaenda nao kuwa coach na kufika. Basi ukienda hivyo na hivyo, kwa hiyo katika hawa watatu wake una identify mmoja, hivyo hivyo una identify mmoja, unamwambia leta watatu, na hao watatu identify mmoja mpaka level ya 12. Basi hapo ndo tunaita Freedom 12, kwa maana kwamba umeshabuy zile level 12, na wao pia wanavyoendelea watabuy level 12, na ndivyo ambavyo itaenda kwa haraka. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hii iko proven successful, na mama ametuambia hii, na ndivyo ambavyo na yeye amefanya na wale business partners wake, na ndio maana that's the blessing kwamba unapata mtu ambaye anakuongoza, usiende njia hii, nenda njia hii, kwa sababu njia hii si tulipita, hii kidogo ilikuwa ngumu, hii ndiyo ambayo nzuri. Kwa hiyo ndio maana na sisi tunafuata hii na tunashauri watu wafuate hii. Anza na level 3 kama nilivyokuambia, at least hata ukienda 4, 5, 6 it's up to you, lakini at least 3, ukishindwa kabisa hatukuzuii, basi hata 2 au 1 na kadhalika. Kwa hiyo tunapenda kuongea kitu ambacho disclaimer, hivi vyote unavyoviona vinategemeana na wewe na ile work ethic yako. Usione hivi ukafikiri kwamba basi nikikaa zitakuja tu. Huku hii system hii ni platform unaitumia, una kampeni yako wewe, kama una dream yako ya gari, una dream yako ya nyumba, una dream yako ya hospitali, unataka kuijenga, au ya kusaidia orphan, labda unataka orphanage center, au shule kubwa labda sijui nini za watoto wako na kadhalika, wewe ndio unayejua. Sasa ile goal na ile dream yako ndiyo inayokupush kufanya beyond, yani kufanya ambapo tunavyokuambia do this, na ukifanya utaenda. Sasa mtu mwingine anaweza kaitumia, na nitakuja kuonyesha hapa muda si mrefu live kule katika back office. Angalia, kuna mtu ambaye anaingia lakini anakuta amekaa. Ukikaa hela itatoka wapi? You have to work. You have to work. Hakuna mtu, hata neno la Mungu linasema na asiyekula basi afe, asiofanya kazi. Fanya kazi kwa mikono yako na Mungu anakubariki. Kwa hiyo piga kazi utapata. Kwa hiyo hizi unazoziona yule mtu amepata ni kwa sababu ya ile hard working yake, smart way na ile timu ambayo wameshikana pamoja. Umeona? Kwa hiyo yule asiyofanya ndivyo ambavyo itakuwa the opposite.
Kwa hiyo hii ni kitu muhimu sana, tunasema mara nyingi, wewe umeingia kama mwezi huu, wewe umeingia mwezi uliopita, au na miezi miwili, hakuna kitu ambacho umechoeni cha maana, ujue kwamba you have to do something. Na usifikiri kwamba ukitumia 10 minutes ndani ya siku ndio mafanikio yatakuja. No. Wanakwambia fanya kitu kile ambacho unajituma, unaona kuna pesa, basi ukikiwekea nguvu zaidi hata masaa matatu manne kwa siku, basi ujue kwamba ukafanya consistently, ujue kwamba utafika mbali. Lakini kama usipofanya, ukawa unasema hebu ngoja tu nimcheki, mtu fulani mara moja 10 minutes umemaliza, alafu unasema mbona mimi sipati watu. Umefanya nini? Yaani dakika 10 tu umefanya hivi kweli? Kweli hata mtu kama una project yako jamani, unayoifanya kabisa, unaona inakuingizia biashara yako, kweli 10 minutes utamtafuta mteja ndio utasema wateja aje? Hiyo tuachane na hiyo jokes. Kwa hiyo kama mtu kweli unapenda pesa, unataka ufike mbali na usaidie na wengine, basi you have to work. Not 10 minutes. 10 minutes hiyo tunadanganyana in a day. Kwa hiyo sasa vitu ambavyo vya kwanza ni rahisi kabisa, ukiwa na smartphone yako au kompyuta yako, una download ile Trust Wallet yako kwa simu na MetaMask katika kompyuta, unanunua Ethereum, na ndipo ambapo una join Forsage platform. As simple as that. As simple as that. Na sasa tuko katika 90 days game plan, tumeanza July 7 inaenda paka mwezi wa 9, mwezi wa 10 tarehe 7. Basi ujue kwamba hapa ndo tutaanza, wale ambao waliofanya kazi ndo tutawaona na wale wasiofanya kazi tutawaona. Wale wasiofanya kazi utaona maybe kabaki pale pale au ka earn kidogo, na yule ambaye aliofanya kazi utaona how much amepata. Sasa hapo ndipo utofauti wa mfanya kazi na yule asiyofanya kazi. Na usilalamike mbona mimi sipati, basi ujue kwamba haujafanya bado kazi. Ukifanya kazi utapata. Sasa napenda sana pia kushirikisha kuhusiana na umuhimu mkubwa sana na news ambazo zinaongelea kuhusiana cryptocurrency. Hii ndio mambo wanasema talk of this year, ambayo ndio imeongelewa sana, smart contract imeongelewa sana sana sana. Cryptocurrency yes, ipo, zipo nyingi na nyingine zinazokuja, lakini angalia cryptocurrency ambayo imefika mpaka 200 billion US dollar. Yani ni industry ambayo I say, yani sitaki kuongea sana, yani nyinyi angalieni na msome wenyewe muone jinsi ambavyo tunavyoenda. Kwa hiyo angalia na wewe jisomee, ingia katika sources za muhimu, ingia katika Forbes, angalia we search tu Ethereum kwa sababu tunaitumia zaidi Ethereum sisi, uone jinsi gani inavyo kuwa na ile usability na makampuni mengi sana wanaitumia. Why smart contract? Tunarudi pale pale. Ukiangalia katika private sectors, angalia institution investors, Harvard, Crypto Hedge. Ukija huku kwenye zile exchange trading platform za cryptocurrency, Coinbase, Bitstamp, hawa wote, IBM, Microsoft, hawa wote kama wanaona kwenye banks and finance, JP Morgan, my God, my brothers and sisters, yani ujue kwamba kama watu hawa wakuu hizi private sector zinaiona hii, alafu wewe au mimi bado tunasema au hii ndo sijui kitu gani. Yani lazima ufikirie mara mbili. Nakwambia siku zote, ili uweze kufanikiwa, angalia yule mtu ambaye amefanikiwa. Ili uweze kuwa tajiri, angalia yule mtu ambaye amekuwa tajiri, nini anachokifanya. Usiangalie yule ambaye wa pembeni yako ambaye hajui, alafu unaenda eti kumuuliza, kumconsult, eti umesikia hii, atakwambia no, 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 kwa sababu hajui. Unaenda kumuuliza vitu ambavyo hajui. Muulize yule mtu ambaye anayekuambia, ambaye tayari yuko ndani ya hii kitu, ndiyo atakayeweza kufanya nini, kukuelewesha vizuri. Ukiangalia sasa hapa katika DeFi, decentralized finance, 8.71 billion US dollars zimekuwa locked in, na hii yote inatumia Ethereum. My brothers and sisters, Ethereum ina demand kubwa sana. Kwa hiyo wewe uliokuwa hapa, yani jua kwamba Ethereum hii smart contract ambayo Forsage ndo Platform tunaitumia, ujue kwamba uko katika sehemu nzuri sana ambayo ni kama umeishikilia, mi nasema ni kama diamond umeishikilia, alafu inaichezea chezea, hujui kama ni diamond. Inaturudisha kama kipindi kile cha zamani cha ukoloni, wazungu walivyokuja wanashangaa, wanakuja Afrika wanakuta wazee wetu wanachezea gold, dhahabu, wakati wale wanaona kabisa hii dhahabu ni kitu gani kilivyo valuable. Kwa hiyo ni ile mtu ukuto kujua. Kwa hiyo kama hapa unavyosikiliza na unafunguka, basi ujue uko katika sehemu nzuri, ila sasa you have to do something. Don't sit down and don't call one time, two times, and then one people, two people, and then you say, I don't get people. Talk. You live with people. So many people around you. Kwa nini usiongee na hao watu? Kama watu wa karibu hawakuelewi, go beyond. Dunia hii ina billions of people. Why are you sticking to only few people? Alafu unasema sina watu. Watu wapo. Unaishi na nani? Sitaki kusema chochote. Unaishi na watu, kwa nini usiongee nao? Sasa tuende moja kwa moja, na hii ndio website ambayo nisiongalia website, kwa sababu mtu ukimwambia website as a website ile, mtu anasema kwa hiyo kampuni. Hii ni interface, hii ni kama bridge, ni kama mirror, inaonyesha zile translation za blockchain ya Ethereum smart contract ilivyokuwa ndo imekuwa interpreted huku, kwa sababu kule language ya kule mimi na wewe na wengi hatuielewi, kwa sababu ile ni language ya KIT. Lakini sasa hapa ndipo ambapo tumewekewa kwa lugha ya Kiingereza, mimi na wewe tunaielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo ujue kwamba everything it is ile 100% decentralized. Kwa hiyo unaona hapa watu walioingia ambao washiriki, mimi, wewe na wengine wote ambao tulioshiriki duniani, tumeshafika 927,000, tunakaribia 1 million. Angalia just for today 1.6 million USD imekuwa distributed. Na hapa angalia for the day bado pamoja na gas fee inaenda kidogo, ile network fee inapanda na nini, wengine wanasubiria ishuke, lakini look at it, bado watu wanaendelea, they don't care about the gas fee kwa sababu wameiona hii value ilivyo, ndio maana wanasonga, wanasonga big time. Sasa tukiingia hapa, napenda kwanza kabla ya kwenda ID ya yule mentor wetu, naenda katika ID ya huyu mtu ambaye ID number 6. Kumbuka kwamba sasa hivi tuko 927,743. Huyu ni wale watu ambao wa mwanzo kabisa, ID number 6. Lakini angalia amepata tu dola 931, Ethereum 2. Hata hapa tumeshampita big time wakati sisi tumeanza tu kama miezi miwili. Angalia Ethereum 2 ni kwa nini? Ni kwa sababu amebuy kwanza mpaka level ya 5 na huku amebuy level ya 5, alafu hawa ana watu wanne, lakini katika hawa watu wanne nao hawatawezekana, hawajasonga, hawajaenda kokote. Ndio maana umeona uzuri wake huku tunaingia. Angalia hawa watu wake pia business partners wake wako level ya kwanza, level ya kwanza, level ya kwanza, kasoro huu level ya 3. Ndio maana unamwona hasongi na hajaendelea, hajawapusha, hajafanya chochote, yani mpaka inasikitisha. Kwa hiyo ndio maana tunaonyesha kwamba katika Forsage platform it doesn't matter umeingia wa kwanza, imeanza Februari, umeingia leo, yani how you work ndo how you earn. Huku sio maswala kuna watu wana confuse, wanafikiri ni pyramid scheme zile ambazo yule wa juu ndo anapata zaidi. Huku sio, inataka kufanana, lakini hii sio pyramid scheme. Kwa hiyo ondoa hiyo wazo wa juu aliotangulia ndo anapata, ni wewe ufanyaji wako kazi. Ona huyu nimekuonyesha hii ID ya 6, angalia hii. Haya, twende sasa katika ID ambayo uone kabisa jinsi ambavyo huyu amekuja ID ya 8,000, uone utofauti. ID ya 8,000 ana 1.3 Ethereum 3582, 1.3 USD, na hapa imefluctuate kutokana na price ya Ethereum ile inavyo change. Angalia milioni 1.3 za Kimarekani US dollar. Yule number 6, huyu ameingia lini? Huyu ameingia March. The good thing ya hii, we can view it, anyone can view, lakini hauwezi ukamnanili ukamwibia kwa sababu iko katika mkoba wake wa kidigitali. Hii hapa tarehe 23 mwezi wa 3, tarehe 23 mwezi wa 3 kaingia, lakini angalia yule kaingia tarehe 6 mwezi wa 2 ilivyoanza, huyu kaingia huyu, lakini huyu ni kwa nini utofauti wake unamwona ni hard working na tena ana watu kibao, yani Yani ni unajua ni ile mtu unaona value ya kitu unasema silali mpaka nipate. Yani sasa yeye ndo yani ni internet marketer huyo, anaipigia makelele. Sisi kwenye social media tunaweka sijui huyu sijui amesafiri, sijui birthday, sijui nini. Social media use it, use it katika kibusiness, piga Forsage watu wajue, pale ndo unapata pesa kuliko kuweka nimesafiri, nimefanya nini, niko wapi, nafanya nini, haikusaidii chochote. Haya, sasa hapa ukiangalia huyu ndo main mentor wetu, huyu mama ambaye tayari amefika Ethereum 1008 ambao ni dola za Kimarekani 300,000 na umeona hapa ndo siri tunaosema alivyokuwa anapata kila malipo anapata kwa watu wawili, ana buy level inayofuata mpaka akamaliza level ya 12 ya X3 na X4. Na ndivyo ambavyo chochote kinachoingia, yoyote ambaye anaye buy level iwe 1 2 3 mpaka ya 12, yeye ni anapokea mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Na tukiingia hapa katika hii Ethereum wallet yake tunaona ndo tunaongelea mambo ya naniliu ya Ethereum, ya blockchain. You can see it, lakini you cannot do anything. Angalia hapa 1 hour ago kapata, kuna 4 days ago kapata, 6 days ago 80, 14, 70, yani almost every day kasoro for the last 3 days hapo, kutokana maybe la gas fee, wengine walikuwa menini. Sasa wana go time tukapata, umeona, na chochote anachokifanya kinaonekana, lakini hicho chochote kiko katika ile Ethereum wallet yake katika simu yake. Kwa hiyo mabibi na mabwana, mmeona jinsi ilivyo Forsage inavyofanya kazi. Program ziko mbili, hizi ni mirija ya pesa, 12 ya juu, 12 ya chini. Umeona? Na hapa ambapo nilipokuwa nasema ni team building, haijalishi kwamba katika X4 kwamba lazima yule mtu ambaye umemwalika ambaye amini business partner wako ndio anayekupatia. Katika X4 hii inaitwa team building. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona hizi rangi hizi ni overflow, bottom overflow. Kwa hiyo watu waliokuja chini yake huko imemcredit huku, na hii hapa ni nini ile inaitwa overflow from up, watu wa juu, hizi rangi. Umeona? Umeona sasa uzuri ulivyo wa hii nanilio wa hii teknolojia na hii platform ya Ethereum. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba wale ambao wako wapya, wale ambao wapo ambayo ni wageni au na wale ambao wenyeji, jamani, tuitumie Forsage platform to collect hizi Ethereum. Umemiss Bitcoin, okay, this is another opportunity. Take it, use it, earn it. Kwa hiyo ningependa kuwaambia tena wale wageni, rudi kwa wale watu ambao wapya, abidi watu ambao walioalika. Kwa hiyo nyie wote wageni, please go back to the people ambao wamewaalika katika hii webinar. Kwanza washukuru, alafu pia waambie jinsi gani na mimi naweza nikawa part of hii Forsage program kama nilivyoelezea jinsi inavyofanya kazi na faida zake. Kwa hiyo ningependa sana sana tusiache watu nyuma, kwa sababu tumeumbwa sio kwa ajili yetu sisi, pia kusaidia na wengine. Usiwe mchoyo. Mchoyo ni yule mtu ambaye anasema sina watu, amwambii mwenzake. Usiwe mchoyo, kuwa mtu ambaye umebarikiwa, bariki, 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 bariki. Piga yule asipokuelewa atakuja kuelewa baadaye, lakini wewe mpe kazi yako, spread the word. Asanteni sana. Basi nirudishe maiki kwa moderator. Mungu azidi kuwabariki sana.
Okay, asante sana kiongozi Eva. Nafikiri kiongozi Lakson, unaweza ukajiunmute uweze kutufungia webinar ya leo. Lakson,
Asante kiongozi, ninakupata.
karibu.
Halo, mnanisikia?
Yes.
Halo.
Tunakusikia vizuri Lakson.
Asante sana kiongozi Eva, ninakushukuru kwa webinar nzuri ambayo umeiendesha. Kwa kweli umeendesha vizuri sana, na kiongozi Protas ninawashukuru. Nipende pia kuwashukuru watu wote walioingia kwenye webinar ya leo ya Kiswahili.
Nipende tu kuwapongeza, lakini pia niendelee kuwapa msisitizo kwamba tuendelee kuhudhuria hizi webinar na tujitahidi tuingie on time. Lakini pia kuattend webinar is one thing. The other thing ni kujoin na kuendelea kuinvite others ili na wao waweze kushiriki kwenye hii fursa. Kama tulivyoona kwamba yani hii fursa haitaki uwe mchoyo, utakavyoelezea wengine na wao wanapata fursa ya kuelezea wengine, basi na wewe ndivyo utakavyoweza kunufaika. Kwa hiyo ndugu zangu, mabibi na mabwana, tunavyotoka hapa kwenye hii fursa, tupige kazi, tuwaalike watu, tuwaelezee. Haitamata ni watu wangapi wamekataa, lakini endelea kuwaelezea, kuna ambao watakuelewa. Uzuri wa fursa hii ni kwamba inatoa hela kama inavyoonekana, kwa hiyo hakuna mtu ambaye hataki fedha. Watakapoona kweli wameshuhudia Lackson umepata pesa, watajoin na wataendelea kuja kwa wingi sana. Kwa kusema hayo basi, nipende kuwashukuru nyote na karibuni sana kwa ajili ya webinar zinazofuata, lakini kama una shida yoyote wasiliana na kiongozi wako aliyekualika ili uweze kujoin immediately. Kwa kusema hayo, ninaomba niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki. Karibu kiongozi Protas.
Ya, asante, tumefika mwisho wa webinar. Basi kwaherini na kila la heri.